Bismillahirrahmanirrahim. Nimshukuru Mwenyezi Mungu alionipa uzima na afya njema, lakini pili pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifanya mimi kuwa ni mmoja katika Watanzania. Ukienda kwenye sensa ya 2022 ya watu na makazi, mimi Ibrahim Omar Bombo nimo katika idadi ya watu wale waliotajwa. Kwa hiyo najisikia fahari kuwa Mtanzania, najisikia fahari kuzaliwa Tanzania. Sijutii kwa sababu niko katika nchi iliyojaa tunu kubwa, tunu ya amani, tunu ya utulivu, tunu ya mshikamano, tunu ya uvumilivu baina yetu. Kwa nini nizungumzie? Kwa sababu huwezi katika masikio ya Watanzania wa leo, kwa mtu ambaye anafuatilia mambo yake, asisikie habari ya bandari. Ni kitu hot cake kwa maslahi ya nchi yetu na mustakabali wa vijana wetu. Sasa hili swala la bandari lisituchafue. Swala la bandari lisiharibu umoja wetu. Swala la bandari lisiharibu mshikamano wetu. Swala la bandari lisiharibu uvumilivu wetu. Na yote, uvumilivu ni jambo la msingi sana. Katika swala la bandari, mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Serikali iko positive way, imeridhishwa na jambo lile kwa sababu ina macho ya kuona mbali kuliko sisi wengine. Huo ni muhimili wa kwanza. Lakini muhimili wa pili ni bunge. Namshukuru Mungu kwamba bunge nalo liko positive way, limeridhishwa na kuona vilivyomo na vitakavyofanyika kwa sababu wanayo macho ya kuona mbali. Na nimshukuru pia Mwenyezi Mungu hata mahakama ambaye ni muhimili wa tatu katika mihimili mitatu na yenyewe pia iko positive way. Sasa mihimili hii mitatu ikiwa positive way, na hii ndio mihimili mikubwa inayoongoza serikali, endapo pana muhimili mwingine wa nne ambao mimi siujui kwa kweli, kwamba huo muhimili wa nne wenyewe unasema negative, kwamba katika hili haiwezekani, na kama haiwezekani tutapambana mpaka isiwezekane. Maana yake ni kuto kuiamini serikali, ni kuto kuwaamini wabunge, ni kuto kuamini mahakama, na hili ni tatizo kubwa, ni tatizo kubwa. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania na vile vile na nafasi ya kuwa kiongozi wa dini kwa upeo niliopewa na Mwenyezi Mungu, jambo hili tusipokuwa na masikilizano, tusipokuwa na uelewano, tusipokuwa na dhana njema kwa viongozi wetu, itatuletea matatizo yaliyowakuta nchi za jirani na nchi zingine za mbali. Tukumbuke sisi kama Watanzania, amani tulionayo, upendo tulionao, mshikamano tulionao, dhana nzuri baina yetu tulionayo, si jambo ambalo limekuja by nature. Ni jambo ambalo watu wamepambana kwa jasho na damu, kwa mvua na jua. Sisi leo tunakula kivulini. Tusiwasababishie watoto wetu, vitukuu vyetu wakapata shida baadaye kwa sababu ya sisi kutokuelewana katika hilo. Ninawaomba viongozi wangu wa ngazi ya juu walieleze hili pasi na kuwa na interest ndani yake. Na kama kuna watu wanapinga mambo haya makubwa ya maendeleo, wanapinga kabla hawajaingia kwenye jambo lenyewe, basi nawaomba wawe wavumilivu, wasubiri watu waingie, wakishaona ubovu sasa wakae kuanza kupinga kwamba hatuwezi kuvumilia ubovu ule. Huwezi kupinga au kumkataa mke bado hata hujaingia ndani ya ndoa. Ingia kwenye ndoa, alafu yaone yale mambo yaliyokuwa ndani ya ndoa, alafu yakikushinda sasa tukukusaidie wewe namna ya kutoka kwenye ile ndoa. Ndugu akusaidie kwamba hiyo ndoa toka, utakuja kufia humo, lakini tayari umeshaingia.
Kwenye mambo makubwa kama haya huwezi kuyakataa, bado matunda hujayaona. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania wa kawaida, ukinambia juu ya bandari na mustakabali wake, kwa hakika kwa upande wa imani yangu mimi Muislamu naambiwa hivi, utakapopanga mambo basi yale mambo yategemeze kwa Mungu. Huwezi kuyategemeza mambo kwa Mwenyezi Mungu hujayapanga. Watanzania wenzangu, jambo lenye masilahi na nchi yetu na viongozi wa juu wakishaliamulia, tulibariki kwa Mwenyezi Mungu, tuliombee dua kwa Mwenyezi Mungu. Sisi wanadini tusimame katika dini zetu sasa kumuomba Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa jambo la bandari lina mambo ya kheri kwa Watanzania, tunaiomba kheri hiyo tuipate, na ikiwa kuna shari ndani yake, Mungu wewe ndio unayejua ya siri na ya dhahiri, tunaomba utuepushe na jambo hili. Inawezekana sisi tunapenda tusichokiona, kumbe mbele kuna madhara. Inawezekana kwamba hatupendi kitu ambacho mbele kuna kheri. Tunamuomba sasa Mwenyezi Mungu, na ndio nafasi yetu. Na hii tumeambiwa katika mambo yote, likija jambo kati ya kazi na kukosa kazi, basi omba kazi kwanza, alafu mwambie Mwenyezi Mungu, nimepeleka application zangu pale, ikiwa kazi na kheri kwangu na kuomba unipatie, na ikiwa ina shari kwangu uniepushe na shari hiyo. Suala la bandari kwa akili zetu za binadamu tunasema kwamba linatufaa, lakini haitoshi tu kusema linafaa, bali baada ya kusema linafaa kwa akili zetu na elimu zetu, turudi sasa kwenye nyumba zetu za ibada, tuseme ewe Mwenyezi Mungu, sisi tumejitahidi kwa kadri ya akili zetu, sasa tunaomba msaada wako kuhusiana na jambo hilo. Mungu ataleta nusura. Tunachotaka ni maendeleo yetu sisi na vizazi vyetu. Wapi tunapitia? Resources tunazo tayari, Mungu ametupa free. Kuna nchi hazina bandari. Kwa hiyo walivyosema penye miti hakuna wajenzi, tusio tukaingia kwenye msamiati huo kwamba tunayo bahari hatunufaiki nayo, tunaye ziwa hatunufaiki nayo, tuna mbuga za wanyama hatunufaiki nazo. Watu wanakuja kutung'ata masikio, wenzenu wamenufaika kupitia maji hayo hayo, ninyi mbona mko usingizini? Amkeni! Ukiamka kuna watu wanakupiga rungu, ah, endelea kulala. Hapana, hapana, tunufaike wote. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.